Nilitumika na mzee muda kidogo, nilikuwa opposant wa Kabila wakati moja, kageuka ministre wake, tukaenda ma election 2018, tunajua gisi zilipita. Sasa kwa leo nchi iko na yumba yumba. Dada Bape Macho na kupatia raison, mi siko opposant wa Felix hapa. Kwa politicien wenye wanacôtoyer Felix, wenye wanamzoea mwa hii miaka 3 ine ilipita, niko ndani. Mais sasa kwenye nchi iko inaenda, kama hakukui kikundi cha wanaume au wanawake 2, 3, 10, 20 au 30 au 50 ya kupima kuonyesha president wa Kongo sai ke kwenye tuko tunaenda tunaweza kuya kusubir même pire que vyenye Mobutu aliweza kusubir. Unaona Walikale iko déjà entamé ku territoire sita ya Nord Kivu, hiyo sasa njo ya sita, parce que Rutshuru iko entamé, Nyiragongo iko entamé, Lubero iko entamé, Rutshuru iko entamé, Masisi iko entamé. Labda kuna wakia tu territoire ya Beni, vile ya Goma, vile ya Butembo na vile ya Beni. Sasa shida ninayo ni ya wandugu zangu Bafuliru qui peut-être 90% habaelewi combat yenye tuko nayo. Bakisha kusikia tu wanasema si anaanza vyake, anaanza vyake. Hapana. Tuko tunapigania intégrité territoriale, tuko tunapigania souveraineté nationale. Sasa hawawezi kuwakamata nchi tu hivi na watu yote wanabakia sawa vile biko banazorota, habafanyi malecture, habaoni kwetu tunaenda. Leo bakamata Pinga sai na Kisangani naanguka, kisha kutakuwa mtu moya kama ni ule mwanamke Suminwa, oh, Kisangani ne tombera pas. Kengo naye alisema si Kisangani ne tombera pas. Nalomba shauri kwa ndugu zangu, kila mtu na kazi yake, kila mtu na kipaji chake, kila mtu na destin yake, kila mtu na vyenye Mungu alimtuma kuja kufanya hapa duniani. Kazi tuko tunafanya haiko kazi ya mchezo, haiko ya bachunga mbuzi, haiko ya bachunga ng'ombe, haiko ya balimaji ya mchele, haiko ya balimaji ya mihindi au ya mihogo. Tunatetea Kongo. Mimi siko opposant wa Felix Tshisekedi. Ndere bukati yetu si Bafuliru. Même kama bamwe balikuwa ba ministre, kama bamwe balikuwa biko ba député, kama nani anamzoea Tshisekedi kunipita? Si mu campagne siye ndio tuligeuza opinion ya Uvira, ya Fizi yenye ilikuwa pour Moise Katumbi, yenye ilikuwa sijui kwa opposant gani, si ndio tuli détourner ile opinion mpaka Tshisekedi akapata 83,4% Uvira, akapata 83% Fizi. Mais bakina Dudu Simba, nani alisahau pesa walikuwa nayo? Nani mwenye alisahau mabisi au manini ya kutosha watu Burundi walikuwa nayo? Si hatukuwa na ile pesa yenye Dudu Simba alikuwa nayo, mais tukadétourner opinion. Mais wakati sasa anapita, tunakuja kujiangalia na Uvira na Fizi na Mwenga na Shabunda, nani mwenye anapatia pouvoir? Gisaro tu. Kuko Muvira balipatia, kuko Mfuliru balipatia, kuko Murega balipatia, kuko Mnyindu balipatia. Sasa ye Gisaro mwele 83,4% Uvira aileta ngapi? Ku Fizi aileta ngapi? Ku Mwenga aileta ngapi? Itombwe alileta ngapi? Shabunda alileta ngapi?
Alors mara mingi sijibi yaki ma audio, vraiment sijibi yaki, mais nataka kushauria wa ndugu zangu wenye Bafuliru, Bavira, Banyindu, Barega, siyuye banani bashi ni ça c'est autre chose. Mi nawaza kama tuheshimiane makazi. Mwenye atavua samaki avue samaki, mwenye atalima alime, na mwenye atafanya kazi ingine aifanye.